Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 12
Ya riwaya hii ya Kikosi cha Pili, ikiwa ni msimu wa kwanza.
Niko hapa kwa minajili ya kukuburudisha na kukuelimisha. Ni sauti yangu LeylatMboya ikikuletea mkasa huu ama riwaya hii kutokea katika mikono mahiri ya kwake Bahati Mwamba. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Tuendelee pale tulipoishia.
Tukirudi upande wa Kimbu, kiongozi wa LPF aliwapokea makomando wale wa Kitanzania katika kambi yao iliyoko mafichoni katikati ya msitu ya Goba. Baada ya maelezo machache ya usalama wa kambi, ulikuwa muda wa kupumzika baada ya heka heka za siku nzima. Ni kawaida kwa komando yoyote kutokupata usingizi mzuri ndani ya masaa mawili, hasa wanapokuwa katika heka heka zozote zile, na ndivyo ilivyokuwa alfajiri ya siku ile. Komando Ziga akiwaza stakabali ya maisha yao ndani ya mji ule wa Goba katika nchi ya demokrasia ya Kongo. Aliwaza usaliti waliofanyiwa na viongozi wake yeye na wenzie, lakini kubwa zaidi alikuwa na hofu ya jambo fulani linalotaka kutokea katika nchi yake. Si yeye tu, hata Koplo Makame alikuwa katika mawazo hayo hayo. Koplo Ziga kuona umuhimu wa kulala, akanyanyuka kisha akakaa. Punde Makame naye akanyanyuka na kukaa, huku kila mmoja akiwa kimya akitafakari yake. Wakiwa vile vile walisikia hatua za mtu zikijongea kikakamavu kulifuata hema lao. Alikuwa ni Kimbu. Alipofika akakohoa kama ishara ya kuweka imani katika vichwa vya makomando wale ambao waliamini kwa kuwa tayari kwa lolote wakati huo. Kisha akasukuma kimlango cha mti kilichokuwa kimeegeshwa pale mlangoni mwa hema lile. Alipoingia alikutana na makomando akiwa katika mkao wa lolote lile, naye bila salamu akaweka aliompeleka mule ndani asubuhi ile. Kama mjuavyo, mwenzenu bado yupo kwa waasi, basi na mimi nimekuwa nikifanya jitihada za kujua anaendeleaje huko, lakini kwa taarifa nilizozipata muda mfupi uliopita, 01 leo jioni anasafirishwa kwenda Goma na kuna makubaliano fulani kati ya Papadeo Mukamba na kiongozi wa waasi. Hivyo nasubiri mawazo yenu nini kifanyike. Walitizamana makomando wale, kisha Makame akasema, hatutaweza kuruhusu hili litokee, na kuanzia sasa itabidi atumwe kijana hodari aanze kufuatilia nyendo za waasi wale. Pia hakumalizia kauli yake, ikasikika kipenga cha hatari pale kambini, na kwa haraka wakatoka nje na kufuata huko kuliko na kipenga. Wakakutana na vijana wengi wakiwa wamekamata silaha kumwelekezea mtu mmoja aliyekuwa kaloa damu kuashiria kapigika muda mfupi uliopita. Wakasogea hadi kwa mtu yule, na hapo wakapokea taarifa kutoka kwa kiongozi wa vijana wale shupavu. Amekuwa hapo usiku kucha akipiga picha na kutuchora, nasi tumekuwa naye kila hatua bila yeye kujua, na wakati akijiandaa kutoka tukamweka kati. Alijaribu kujitetea lakini tumefanikiwa kumdhibiti. Kimbu alitabasamu, hakuwa na shaka na yule kijana alikuwa ni mpelelezi kutoka mahali fulani. Akaagiza vijana wake wamfungie asubiri hukumu yake, na hilo likatekelezwa. Hilo likatekelezwa mbele ya macho ya Koplo Makame na Koplo Ziga. Chalinze usiku. Wakiwa wametulia ndani ya gari, walizidi kuwatizama watu wale wanne walivyokuwa wakihaha kumtafuta mmiliki wa gari ile iliyowapa usumbufu njiani. Unaonaje tuwasombe au? Aliuliza Meja Salim Komba. Ngoja tuone nia yao ni nini. Ni kulifuata gari la mmiliki wake au walikuwa wanajua wanayemfuata? Akajibu Zedi. Ibrabaya hakuona umuhimu wa kuendelea kulizunguka gari lile, japo kumkosa muhusika kulikuwa ni kosa walilolifanya na hawakuwa na namna zaidi ya kuliacha lipite. Akawaamuru vijana wake waendelee na safari ili wawahi kuikamilisha hatua yao wanayotarajia kuipiga kwa kumuondoa Meja Salim Komba. Ibra na vijana wake wakati wakiondoka waliacha mjadala nyuma yao, mjadala wa Meja na Zedi. Hii ni hatari sana kuonekana kwa mwanaharamu yule, aliongea Meja. Nashangaa hata mimi, Amewezaje kuwepo wakati niliona kabisa mwisho wake kule Uganda? Na aliendelea vipi kuwasiliana na watu wa hapa? Aliongea Zedi kwa kuuliza. Hata mimi sina jibu kama wewe, ila ni hatari sana na naona nchi inaenda kuingia kwenye mchafuko muda wa usoni, alisema Meja. Sasa na huko anaenda kufanya nini? Aliuliza Zedi kana kwamba anayemuuliza analojibu. Sijui Zedi, lakini nadhani Meja Salim Komba kumalizia kauli yake, Zedi akadakia. Watakuwa wamegundua uhusika wako na mimi na wanaenda kukupa salamu za mauti. Kauli ile ikamtetemesha kwa hasira Meja Salim Komba, na bila kujiuliza akapiga ngumi hewani na kukabwa koo la uchungu sana, na kisha akasema, hawajui kuteleza kwa nyoka ni ishara ya kulipa windo zubaifu. Wasidhani mimi ni nge asimamishaye mkia huku akijua hana mfupa kuzuia kuvunjika kwa mgongo wake. Washa gari, tuwafuate huko huko, sijazeeka bado. Zedi akamtazama mzee yule aliyepata kuelekea miaka 53 hivi, kisha pasipo kutia neno akawasha gari ile na ukawa ni mtafutano kwenye barabara usiku ule. Ibra alikuwa na taarifa za Meja Salim Komba kuwepo njiani, lakini hadi muda huo hakuona dalili za kukutana naye ama kuliona gari lake. Akawaamuru wapunguze mwendo huku akijaribu kutafakari afanye nini usiku huo, maana kulikuwa na mawili yawezekana. Alipotoka akielekea Morogoro ama alipokuwa akielekea Chalinze. Akapiga chapuo la kinywa, akawatazama vijana wake anawafahamu kiundani, kisha akamtizama mgeni katika wao, yani ni Ankuru aliyekuwa kimya muda wote wa safari. Ibra Baya akamtazama tena kijana yule wa Kikongo, akatabasamu, maana mara nyingi alipenda vijana watulivu na wasiofanya mambo yao, wanaofanya mambo yao kwa weledi, japo alikuwa hajamshuhudia katika hilo. Kuna gari nyuma yetu tangu muda sasa, halitaki kutupita, alisema dereva wa gari ya Ibra. Ibra naye aligeuka nyuma na kweli aliona gari nyuma yao, japo hakuwa na uhakika ni ndogo au kubwa kulingana na usiku kuwa wa kiza, na aliye nyuma aliwasha taa kali. Akaamuru dereva aendeshe kwa kasi. Alichokifikiria ndicho kilitokea. Gari ya nyuma nayo ikaongeza mwendo. Ibra akatabasamu kisha akaamuru vijana wake wakae tayari. Na hapo zikavutwa mashine za vita kutoka chini ya viti vya gari, kisha zikakokiwa na kukaa tayari. Dereva akapunguza mwendo makusudi, na kwa kasi ya ajabu vijana wakafungua milango na kujitupa nje katika mtindo wa kuvutia, kisha akachukua nafasi kungojea kifuatacho. Ibra alisalia katika gari lakini hakudumu, naye akachumpa na kukita mguu kwenye rami, kisha akahepa katika majani mafupi yaliyokuwa pembezoni mwa barabara na kuiacha gari ikienda kusimama hatua kadhaa mbele yao. Matukio yote yalifanyika mbele ya macho ya Zedi na Meja Salim Komba. Meja akiwa ndani ya bukta fupi akachukua bastola yake ya 45 HK USP yenye bulk kubwa kwa uwezo wa kumdondosha adui dakika 0. Zedi yeye alichukua M42 double colt, kisha kwa usanii mkubwa kisha akapunguza mwendo na kuruka nje, huku Meja Salim akiwa tayari nje na yeye. Jambo ambalo Ibrahim Baya hakujua ni kuwa gari liliachwa makusudi na wababe wale wa vita. Wakati likienda bila dereva, lilikuwa likiyumba kushoto na kulia, na kwa kuwa lilikuwa linawaka taa, basi liliwamulika vizuri maadui walipochutama, na walionekana kiurahisi kwa kuwa hawakukuwa na majani marefu ya kujificha. Ilikuwa kosa upande wa Ibra na kuwagharimu vijana wake wawili kwa muda mfupi. Pale alipodondokea Meja Salim Komba alipata kuwaona vizuri kabisa adui wawili wakiwa wanajaribu kuotea kujificha, naye pasipo ajizi akaachia risasi mbili zilizowapata vijana wale na kuanguka papo hapo. Akatumia nafasi hiyo kusonga mbele huku akijitahidi kuchutama ili akingwe na majani, na katika jitihada zake kuwafikia wale vijana akawakagua mfukoni kwao na hakuwakuta na chochote wakati huo. Akasikia ukimya wa ajabu katika eneo lile. Akatambaa kama mamba kufuata mti mmoja uliokuwa kando ya barabara ile ili apate kusimama Na kutizama eneo lile kwa uzuri kabisa. Kitu ambacho hakujua Meja Salim Komba ni kuwa kwenye mti ule alikuwepo Niankuru na alikuwa akimtazama kila hatua yake. Niankuru kule juu ya mti alipojaribu kupiga kwa kutumia bunduki hakuona kama ni busara. Aliamini zaidi mkono kuliko silaha. Kule kule juu ya mti alijigeuza kama nyoka na akaanza kushuka kwa kasi bila kutoa sauti, huku pigo lake likimlenga vizuri Meja Salim Komba aliyekuwa akifanya jitihada za kujinyanyua ili aegemee ule mti. Meja Salim Komba kwa mbali alihisi mjongeo wa kitu kichwani pake. Ni kama aliotea hivi, akahepa kidogo na akakwepa pigo la kifo la Niankuru. Japo alikwepa, lakini hadi muda huo hakujua bastola yake ilikuwa wapi, na tayari ilikuwa mbali na mikono yake. Bila kutegemea akajikuta akiwa chini na maumivu makali katikati ya kifua, huku adui yake akiwa kasimama kimya bila kusema lolote. Meja Salim alijiinua kivivu kisha akasimama, akamtazama adui na akafanya patapotea, akarusha ngumi ikapita bila kitu. Akatulia kidogo, lakini kwa uwezo wa ajabu akashangaa akitandikwa makonde mazito mazito sehemu nyeti. Akaona kabisa akizubaa atakufa kwa nguvu zake zote. Akajirusha nyuma ili awe mbali na kijana yule alionekana fiti katika medani za mapigano ya ana kwa ana. Akatua pembeni, lakini hakuwa na nguvu hata kidogo. Alikuwa ameotewa, akapigwa maeneo ya kumnyong'onyesha na akawa hajiwezi kwa lolote. Hadi wakati huo Niankuru hakuona sababu ya kumchelewesha adui. Akanyanyua bunduki yake iliyokuwa ikining'inia mgongoni na kwa hasira akammiminia risasi kuelekea alipodondokea Meja Komba. Niankuru hakutaka kuhakikisha shabaha yake, akaiweka silaha yake na kupepea. Zedi aliendelea kutambaa kuelekea kule alikoona kadondokea Ibrabaya. Katika harakati hizo za kutambaa kama mamba, akajikuta akitazamana na mdomo wa bastola. Alikuwa ni Ibrabaya aliyekuwa na yeye akitambaa na kujikuta akikutana na Zedi. Wote bastola mbele, huku akiwa wamelala chini, ni vichwa tu vikitazama kizani. Karibu tena kwenye Mpango Tikisa, alisema Ibrabaya. Naona umeubadili kutoka ule wa agano hadi tikisa, alijibu Zedi. Sikuwa na uhakika kama ni wewe Zedi Wimba. Umenijibu Ibra hakumaliza kauli yake, akajikuta akimshuhudia Zedi akiwa kasimama kwa mtindo wa Japan kicks na miguu yake kaitanua hewani kwa shambulizi. Ibra hakuwa mjinga, na yeye pale alipo akaanza kwa kunyanyua miguu, na kama ungelimtizama kwa mbali basi ungeamini ni wale aina ya nge wanyanyuayo mikia, yani tando. Kisha akaifanya itangulie chini na kifua kikafuata, lakini akaambulia teke maridhawa kutoka kwa Zedi ambaye alikuwa amempa mgongo. Katika dakika tatu Zedi aliutawala mchezo, alimpiga atakavyo Ibrabaya. Lakini hazikufika dakika 4, Ibrabaya mwanaharamu akarudi katika ubora wake, akaanza kumpelekea Zedi za nguvu. Sasa ikawa ni patashika nguo kuchanika. Wahenga walisema ivumayo haidumu. Licha ya Ibra kufurukuta, lakini uwezo wa Zedi ukawa bado uko imara na alihitaji mbinu mbadala kumdhibiti Ibra. Ibrabaya akiwa anapiga hesabu za kujinasua, mara ukatokea usaidizi. Alikuwa ni Niankuru. Na mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua kipi kiliendelea. Ulikuwa nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Simulizi Club.